Ila mpaka kuendelea katika hizo kata ndani ni daraja, kiongozi. Tumechelewa sasa, tuko nyuma sana, na serikali uwezo kujenga daraja hapa, serikali uwezo upo, sababu ni kilomita fupi sana ili daraja la kujengwa. Tukiangalia madaraja mengine ya mito mingine ya mikoa mingine ni mikubwa sana, kwa nini hapa tunashindwa kusapotiwa?
Pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali, tunamshukuru mama yetu ameleta mafundi kurekebisha huu, lakini mwarobaini wa eneo hili ni kuweka daraja.
Fundi mkuu wa vivuko kutoka TEMESA kanda ya Ziwa, Bakari Muli, akizungumzia adha ambayo imetokea, amesema.
Lakini baada ya hapo sasa tukarudi tuanze kupakia abiria. Wakati chombo tunatoka sasa tumeshapakia abiria, ikatokea bahati mbaya kwenye propulsion unit kuna bracket ambayo inashika propeller, ndio ambayo ni muhimili, kuwa huwezi kuitumia bila hiyo, ikakatika wakati tumeshatoka hapa daraja. Ndio changamoto iliyotukuta.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Uvinza Dinah Mathamani amesema.
Wananchi tuko pamoja na ninyi, tumeona adha mnayopata, kwa sababu bila kuvuka wakati mwingine hamwezi kupata huduma, hamwezi kupata matibabu, hamwezi kupata kufanya biashara zenu ambazo mnavusha chakula huku na huku, mnavusha mazao huku na huku, lakini pia na shughuli zingine zote za kiuchumi kwa ujumla ni kama vile zimesimama, pamoja na mengi, lakini kivuko chenyewe kimeshachoka na kimeshachoka, kimekuwa cha muda mrefu, na kwa muda mrefu tumelilia pia tuwe na daraja sasa.
Mkuu wa